Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Baada ya Azam kuwatimua kazi makocha wake Hans Pluijm pamoja na Juma Mwambusi, inasemekana kwamba wakali hao wa Chamazi wako mbioni kumpa mkataba kocha Masoud Djuma. Kocha Masoud Djuma aliwahi kuwa kocha mkuu wa Simba wa muda. Alikuwa ni kipenzi sana cha wanamsimbazi. Alifundisha Simba kwa mafanikio makubwa sana baada ya kushuhudia Simba ikishinda michezo mingi mbele yake. Simba pia ilisifika kwa kucheza mpira mzuri wenye ushambuliaji wa hali ya juu. Chanzo cha karibu kabisa kutoka kwa Irambona Masoud Djuma, inasemekana aliwaambia rafiki zake kwamba wiki chache zijazo atarejea Tanzania kufundisha soka. Masoud Djuma anapenda soka la kushambulia, lakini pia ni mfuasi mkubwa wa mfumo wa 352. Ikumbukwe kwamba Azam amekuwa akiutumia mfumo huo kwa kipindi kirefu kabla ya kuwasili kwa kocha Hans van der Pluijm. Masoud Djuma ni moja ya makocha wanaosifika kuwa na uhamasishaji mkubwa sana kuanzia mazoezini mpaka uwanjani, lakini pia kuna wakati Masoud Djuma anashindwa kukaa kwenye kiti kwa dakika zote 90 hata kama timu yake inaongoza goli 4 au zaidi. Huyo ndiye Masoud Djuma ambaye anatarajia kujiunga na Azam as soon as possible kama vyanzo vyetu vinavyodai. Nini maoni yako kuhusiana na hichi kitu? Basi tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, unahisi je, Masoud Djuma ataipush zaidi Azam FC au ataidorosha? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Neiza Morris na hii ni Swahili Media. Asante sana.